Nadhani wewe ni mwenyeji katika hichi kitaa yani.
Ai, haswa mimi huku ni mwenyeji, ni supply chips. Yaani huku ukitaka kuniulizia dogo kwa chips huku unanipata.
Sasa kuna huyu msichana namtafuta. Si utakuwa unamjua?
Ah, huyu namjua huyu.
Namfahamu.
Namfahamu vizuri huyu. Tena kuja hapa kwa ni mteja wangu huyo. Anaitwa Sharon huyu.
Anaitwa Sharon.
Eh.
Yeah, ni kweli hujakosea.
Huyu namjua huyu.
Sasa unajua nini?
Eh.
Wakati nakuja alikuwa anapatikana, lakini nilipofika hapa napiga hapatikani.
Hapo sawa. Kama ndio hivyo sasa.
Ila kwa sababu aliniambia anapatikana, yani anaishi maeneo haya, nikajua wewe dogo janja utakuwa unamjua tu, yani si unajua dada hivi nakula sana chips yani.
Huyu hapo mimi mteja wangu mkubwa sana wa chips. Hata leo hii jioni ukimvumilia anaweza akaja. Anapenda sana mayonnaise huyu.
Wewe.
Wewe. Eh. Ndio anayopenda sana.
Sasa sikia, unaweza ukaenda kunitia?
We hapa nitoke. Hapa kazini bwana, tokaje kizembe tu jana.
Yaani ukimleta tu hapa mimi nakupa chako.
Unaona?
Nitakulinda, nitakutoa yani, sitokuacha hivi hivi. Hamna kazi ya bure bure sasa hivi.
Nikubali. Sio kidogo nirudishe. Nirudishe nani wanasemaga kitendea kazi.
Dogo mjanja sana.
Vipi?
Wewe
Vipi official?
unaona tena ukuta.
Kuna nini?
Pale ofisini kuna mzigo wako.
Ah, mzigo upi tena?
Mtu alikuwa anakuulizia anasema kwamba anakupigia simu hapo akupata.
Ah, nishamjua. Yaani hivi simu yangu kweli imezima chaji. Na hapa ndo nilikuwa natoka niende huko nikamwangalia huko juu. Kwa hiyo pia imekuwa vizuri.
Basi bwana kashafika pale ofisini, kanitoa pale mkuku mkuku.
Okay. Sawa, haina shida.
Eh, hapo nimetoroka tu bosi asijue kwamba mimi nimechomoka.
Okay.
Sema unajua kucheza na kete.
Sawa, bwana. Hivi unajua yule mwenyewe naenda tu hivyo kumuona. Sijamkubalia hata nini.
Samahani kabisa kwanza kwa kukuweka. Samahani.
Bila samahani.
Eh.
Poa, poa.
Bwana, kwanza nisiwe msiri. Kiukweli kiongozi hapo umechagua. Hapo umepatia. Kwa sababu gani? Huyo mtoto watu wanamuogopa. Akifikaga hapo katika kununua chips, watu wanasemaga wanaitiaga tu mama, mama Sharon, hawasalimii huu salamu. Kusema labda kuku au chips kavu wanashinda. Huyo mtoto mzuri katulia huyo. Huyo nakwambia hakuna mtu aliyemgusa huyo. Wewe huyo nakuelezea hapa. Kwanza wewe ndio utakuwa wa kwanza. Wewe ndio utakuwa wa kwanza hapo.
Wewe.
Eh, mimi naweza kukupita kidogo.
Ah, no, subiri kwa.
Eh?
Usiondoke. Hebu subiri. Kaa, ingia ndani. Kazi nzuri sana.
Yangu, asante kwanza kwa kunipongeza. Uje nikupe siri, baba unajua kuchagua. Cha kwanza kwa wewe.
Unajua kuchagua. Yaani huyo mtoto umempoint. Ana mambo mengi. Huyo akija kununua chips imekwisha, anataka kulala. Huyu mtoto kwa watu wanamuogopa kwa sauti. Utamtupia wapi mtoto mzuri kama yule? Yaani utamtupia wapi? Kwanza unawezea wapi? Watu wakija hapa wanaishia tu dada wangu atakununulia chips kavu wanashindwa. Wewe umejitutumua. Umekuja kwanza na gari na dereva wako. Wewe hawakuwezi. Yaani hawakuwezi hata kidogo.
Kazi nzuri sana nimeipenda.
Umeipenda eh?
Alafu nimetokea kukuelewa. Sasa sikia. Mimi nataka tufanye kazi.
Mimi na wewe
Yeah, nataka tufanye kazi. Sababu nilivyokuona kabisa wewe tukifanya kazi tutafanikiwa. Nataka nikutoe kimaisha.
maisha.
Yeah.
Sawa, mimi nimekubali. Mimi nimekubali kwa moyo mmoja kabisa.
Na mimi kila utakapokuwa unanifanyia kazi yangu nitakuwa nakupa posho, lakini bado kuna pasenti ambayo nitakuwa nakupa kila mwezi.
Kazi ipi hiyo kwanza? Maana hata sijaelewa, maana hata kapewa posho.
Tutaongea. Nitakuachia namba za simu alafu tutawasiliana. 1 2 3 4, shika hiyo.
Nimecheza kama kweli.
Kwa hiyo niandikie namba, nitakutafuta. Tutakaa tutapanga kila kitu. Jina nani?
Official.
Official.
Hapo sasa official kabisa.
Okay. Poa basi, mimi nitakucheki.
Mimi nimefurahi wote.
Au sio?
Ujio wako leo umekuwa una neema. Hapo utamalizia mwenyewe hapo.